Amen, amen, amen. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni influencer. Mwambie tena wewe ndio influencer. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaketi mahali ulipo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna neema ya Mungu ya ajabu tena usiku wa leo, na kuna mtu mmoja Mungu anaenda kugeuza maisha yake kwa jina la Yesu. Kuna akili moja iliyokuwa imelala, leo Mungu anaenda kuiamsha katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sisi Mungu hajatuita kwa ajili ya mambo ya kidini. Naomba niliweke wazi ili kwenu. Sisi Mungu ametuita kuinua kizazi. Kuna watu ambao tunaamini kabisa mara baada ya kujifunza kuna kizazi cha kipekee ambacho Mungu atainua. Kizazi ambacho watamjua Mungu wa kweli na watajua kwa nini Mungu aliwaweka duniani. Sometimes sio kitu rahisi kujua kwa nini Mungu amekuweka duniani, lakini kwa sababu tunajifunza, utaona macho yako yanafunguka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kama utaniongezea hai kidogo, alafu utanipunguzia bass kidogo. Amen. Jana tulikuwa tumeanza na kwa neema ya Mungu tulikuwa tumefika mahali. Naamini kuna mtu alijifunza siku ya jana. Tulishia kujifunza nini maana ya kuinfluence generation. Na nataka niseme kitu kimoja. Wito katika Ukristo ni wito wa kuinfluence kizazi. Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Means nendeni mkawafanye mataifa yote wawe kama ninyi. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Maana yake ninapoenda duniani Mungu amenipa assignment ya kugeuza watu wawe kama mimi. So assignment ameiweka ndani yangu ni kuyageuza maisha yako yawe kama ambavyo Mungu amenipa akili. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi kwenye kile ambacho mmekielewa. You make a disciple out of what you understand. Mara nyingi watu wanafikiria kwamba you can make a disciple kwa kusema tu sasa hivi natengeneza wanafunzi. No. Lazima kuwe na knowledge ambayo Mungu ameiachia ndani yako ambayo ina uwezo wa kugeuza kizazi chako. Na Mungu kwa neema yake amemtuma Kristo. Ametupa Kristo akae ndani yetu. Na kwa njia ya Kristo tukampata Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu na neno lake. Angalia sahihi, kutokana na maarifa ambayo Mungu ameachia ndani yetu kupitia neno la Kristo na Roho Mtakatifu, Mungu ametupa neema ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Bwana. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo tuna uwezo wa kugeuza mataifa kwa njia ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Right now, kwa sababu ya neema iliyoko ndani yako, Mungu anaweza akakutumia ku-influence generation. Now, you can disciple nations through the knowledge that God has given you. The assignment that we have, it is to disciple the nations. Kazi ambayo Mungu ametupa ni kuyageuza mataifa kwenye ufahamu wa Kristo, wamfananie Kristo. Kama utakuwa ni mfanyabiashara, nitakuwa mfanyabiashara, lakini mfanyabiashara ambaye namfanania Kristo. At the end of the day, nita influence watu kwenye eneo la biashara, wakati huo huo Kristo yuko ndani yangu. Watu wanapokuja kuniuliza what is the secret of your success, unawa direct kwa Yesu. Unawaambia, Jesus. Kama uko kwenye farming industry, kule utakuwa na uwezo wa kuwaonesha watu ya kwamba niko na maendeleo kwenye eneo la farming because there is God inside me. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna kijana mmoja ambaye kwa neema ya Mungu, Mungu anampeleka kwa kasa. Wangapi wanafahamu Joram Mkumbi? Amen. Joram Mkumbi ni kijana wa kawaida tu, kijana wa Singida. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameweka uwezo ndani yake wa kuongea. Ile sio tu neema ya kawaida.
Ndani yake kuna neema ya kuongea. Ukimsikiliza ni kijana, lakini ile neema alionayo ndani, akiwa anaongea ana influence generation. Kuna wakati anapata nafasi ya kuhubiri kanisani. Kuna wakati unamkuta kwenye majukwaa ya kisiasa. Kuna wakati unamkuta kwenye majukwaa ya kiuchumi. Kuna wakati unamkuta kwenye majukwaa ya kimataifa. But he is the born again Christian. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo haimaanishi kuwa na Kristo ndani maana yake kuwa mjinga. Juzi ni jana ilikuwa siku ya wafanyakazi. Ni jana. Jana kuna kijana wetu wa kanisani, wangapi wanafahamu Jackson? Jackson amekuwa mfanyakazi bora overall kwenye ofisi Iringa, kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Amekuwa nani? Mfanyakazi. Hebu mpigie Yesu makofi. Come on. I love what we are doing. Sema amen. And I want to tell my son, I'm so proud of you. Mungu ambaye unamfuata atakufanikisha zaidi katika jina la Yesu. Na hiki ndicho ambacho tunakifanya hapa. Kazi yetu ni kuimpart knowledge ambayo kupitia hiyo unaenda kuinfluence generation. Watu wakienda kwa Jackson leo wakimuuliza ni nini kinachokufanikisha, anasema there is God. Najisikia raha. Unajua kuna wakati ukiwa na mifano hai alafu ni ya watoto wako kanisani. How do you feel by the way? How do you feel by the way? You are coming up, you are coming up, you are coming up, you are coming up. Kwenye biashara wewe Mungu atakutumia kuwa influencer. Kwenye eneo la kilimo utakuwa influencer. Kama utaenda kwenye ufugaji, Mungu atakupaka mafuta kule. Utakuwa mfugaji ambaye nao hata serikali itasema we can partner with you. Ifike level iwe kama kwa tutaangalia kwa Isaka. Isaka ilifika wakati amefanikiwa. Maandiko yanasema wale waliokuwa wanamkataa wafalme wa Gerari na wafalme wa nchi jirani, ikabidi waende kukubaliana na Isaka. Maandiko yanasema ikabidi waingilie zile treaty, peace treaty, kusema tukubaliane ya kwamba hautapigana na sisi kwa sababu tumeona ya kwamba Mungu anakufanikisha. So Isaka at that moment amekuwa influencer kwenye nchi yote ya Gerari. Wafilisti wote wakaanza kumwogopa. Wote wanamwogopa. Wote wanamwogopa. Listen to me. Mungu ana uwezo wa kukufanikisha to the level that even people ambao walikuwa na kuignore wakaanza kukuogopa. Na haya ni maombi yangu kwako ya kwamba Mungu akakufanikishe kuliko watu wote ambao ni wa rika lako kwa jina la Yesu. Mungu akakufanikisha. Sometimes wakiangalia age yako na wakiangalia abilities ulizonazo zikawe na distinction, Mungu akakutofautishe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen katika jina la Yesu. Kwenye familia yako Mungu akakutofautishe. Kwenye familia yako Mungu akakutofautishe. Kwenye ukoo wako Mungu akakutofautishe. Mungu akakupe jina kwenye familia, akakupe jina kwenye ukoo wako. Kila mmoja akajue kuna mtoto wa mama fulani. Yule mtoto Bwana aise, kuna Mungu anamfanikisha. Listen to me, it is possible. Na inaongea haya kwa sababu sasa, unajua mimi niko chuoni tu, niko chuoni. Unaweza ukawa uko chuoni and you are making millions of money. The problem that we have ni kitu kimoja, we don't have knowledge. Namna gani tuanze? Namna gani uendee mji? Namna gani ufanye mambo yako? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ndani humu watatoka wanawake ambao wana mguso kwenye taifa. I'm telling you, hata kama hautakuwa wewe, nasema hivi, humu ndani kuna wanawake watatoka wenye mguso wa taifa. Watatoka wanawake ambao wana mguso kwenye taifa la Tanzania, wana mguso East Africa, wana mguso duniani. Watatoka wanaume humu ndani ambao ni wafanyabiashara ambao wanakopesha serikali, by the way. Sema amen katika jina la Yesu. Sometimes you don't look like it, but you are it. Sometimes unaonekana kama sio, lakini wewe ndiwe. Yes, Pastor, labda kama unahubiri kwa watu, tafuta wengine, tafuta wengine, not me. Sema ni mimi, sema ni mimi. Even if you don't see it, sema ni mimi. Even if you see like, mbona kama nyumbani hakuna mtu, mbona hakuna kama connection. God hahitaji connection ili akubariki. Mungu hahitaji connection ili akufanikishe.
God can do it. Hadi mwenyewe ukawa amazed kwamba this is God. Sema amen. Sema amen. Tunaenda mahali kwa jina la Yesu. Tunaenda mahali kwa jina la Yesu. Tunaenda mahali katika jina la Yesu. Jana tukaishia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Tukaanzia mstari wa 17 pale. Naomba nitarudia pale alafu then niende mbele hapo. Anasema Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu. Kuna mambo Mungu waga anajiuliza, je, ni mnyime utajiri Lamek? Ikiwa ninajua Lamek atakuwa taifa kuu. Angalia, anasema nimfiche Ibrahim jambo hili, akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Maana yake atakuwa ana influence dunia kwenye mkondo wa baraka, atakuwa ni channel of blessing ambayo kupitia yeye dunia inatoka kwenye mfumo wa laana. Nisikilize, Mungu alipotaka kuondoa laana duniani alitengeneza mfumo, na mfumo aliyoutumia ulikuwa ni mfumo alimtengeneza mtu, na huyu mtu alimuita Ibrahim. Wangapi wananielewa ninachoongea? So Mungu anasema I cannot hide anything. Why? Kwa sababu huyu jamaa ndani yake nimeshatengeneza mifumo ambayo kupitia yeye dunia yote itabarikiwa. That's why hata Yesu ametoka kwenye uzao wa nani? Wa Ibrahim. So we are celebrating Jesus. Yesu ni baraka ya dunia ambayo imetoka kwa mtu ambaye anaitwa nani? Ndio maana anasema hapa dunia yote itabarikiwa. Itabarikiwa kupitia mfumo wa mtu mmoja. Yaani Mungu anapotaka kubariki familia yako, anamtengeneza mtu mmoja ambaye ni wewe. Anapomtengeneza anasema through this woman I'm going to bless the whole family. So mimi ndiye channel ya blessings in my family. So I'm not here as a student. I'm here as a channel of blessings in my family. I'm a channel of blessing in my generation. Mungu anapotaka kupitisha utajiri Tanzania, mimi ndio ATM, ndiye benki ya Mungu duniani. So God want to bless this nation. Mungu anatafuta, anasema I want to partner with you win. Nataka nitengeneze kizazi cha matajiri duniani ambacho kinalijua jina langu. So anakuja anafanya partnership na wewe. I don't know if you understand what I'm saying. Kwa hiyo mara zote Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama kwenye nafasi alafu aanze kumtumia for the generation. Na mimi ndio yule mtu. Gonga kifua chako, sema I'm that person. I'm that person. Ongea toka ndani, sema I'm that person. Kwa hiyo now you can see hapa maandiko yanasemaje? Mungu anazungumza kuhusiana na Ibrahim. Anasema huyu jamaa nimekusudia kitu kimoja. Nimekusudia kubariki dunia kupitia yeye. Angalia, anasema akiwa atakuwa taifa kuu, I will be great, I will be great. Mimi nitakuwa mkuu, na katika yeye mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. So Mungu anaweza katumia kampuni yako kufanya uchumi wa dunia uwe settled. Sasa hivi kuna vitu ambavyo, angalia watu wa duniani wabaya wanapofanya maamuzi ya dunia, unakuta kwa sababu wanamiliki uchumi, wanatumia nguvu yao ya kiuchumi kuinfluence agenda za shetani. Kumbe kuna watu ambao mnaweza ukawa ni tajiri na unatumia pesa kuinfluence agenda za Mungu. Na hicho ndicho Mungu anachokiita baraka. Maana yake unaweza ukatumia pesa yako kutengeneza watu ambao ni smart. Umeelewa ninachoongea? Watu ambao wanamjua Mungu. Ukawa na kampuni yako ambayo kila siku akiingia ofisini, before anything they pray for half an hour. Wanasali nusu saa. So ukija mle, whether ni Muslim or Buddhist or any religion, once you are in this company, kabla ya kitu chochote, you will listen to what I'm going to say. This company belongs to God. And everything in this company belongs to God. Umeelewa ninachoongea? Do you understand what I'm saying? Ndani yako lazima kuwe na hiyo mentality. Even once I'm going to establish anything, itakuwa ni mali ya Bwana. Utalifanya jina lake kuwa juu. Sema amen. Angalia ule mstari wa 19. Anasema kwa maana nimemjua kwamba atawaamuru wanawe Nikimpa kampuni ninajua kwamba atawaamuru wafanyakazi wake. Wangapi wananielewa? Kama nikimpa kiwanda najua atawaamuru wafanyakazi wake. Angalia, anasema kwa maana najua atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake. Maana yake ataamuru mpaka wajukuu waishike njia ya Bwana. Atawaamuru wafanyakazi wake waishike njia ya Bwana. So you are in the office, unaita wafanyakazi wako wote, unaambia hii kampuni ni ya Bwana. Udhalimu hautakiwi humu ndani, uonevu kwa wateja hautakiwi humu ndani. Kwenye hii ofisi na hii kampuni upendo utatawala. So imagine that office full of the presence of God. Na kwa nini imekuwa full of the presence? Kwa sababu you have become a channel of God in the office. So wakati mwingine kuna wakati Mungu anatafuta kuingia kwenye ofisi na anashindwa kuingia kwenye ofisi kwa sababu amekosa channel, amekosa mtu wa kuinfluence. Kuna wakati Mungu anataka abariki waimbaji, aifanye Tanzania iwe na revival kwa sababu ya uimbaji, lakini anakosa channel. So akipata mtu ambaye anaweza kuimba, ambaye yuko humble kwa yeye, alafu akajiachia kwa Bwana, akamwambia Bwana, use me to influence my generation. Sio kwamba ukishaolewa ndo unakengeuka. Unaambia Mungu, mimi na ndoa yangu tutakuwa ibada. Do you understand what I'm saying? Na yeyote aliyeko humu ndani, haijalishi madhabahu za Tanzania zinaua ndoa za waimbaji, wewe uliyeko humu ndani ndoa yako haitakufa. Ndoa yako haitakufa. Ndoa yako haitakufa. Neema ya influence itakuwa juu yako na ndoa yako itasimama kwa jina la Yesu. Na ndoa yako itasimama kwa jina la Yesu. Paza ameni kama unaamini. Haleluya. Anasema kwa maana nimemjua. So sometimes kabla Mungu hajakuamini, tengeneza mazingira ya Mungu kukuamini kwamba hautabadilika. Hapa anazungumzaje? Anasema kwa maana nimemjua. God search me. Angalia kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanifanya nibadilike baada ya miaka 5, na ninaomba Mungu ukiondoe. Kama kuna njia yoyote ambayo iko mbele yangu ambayo inaweza kaniletea majuto, Bwana ninaomba uiondoe. Kama kuna anguko lolote liko baada ya miaka 20, ninaomba Bwana uliondoe. Nifanye kuwa imara kwako. Yafanye haya kuwa maombi yako ili Mungu akuamini kuwekeza ndani yako kwa ajili ya kizazi chako. Kuna aina ya maombi, najua haitatosha leo kufundisha, lakini kuna aina ya maombi ambayo lazima uombe endapo unataka Mungu akutumie kwa ajili ya kizazi. Umeelewa ninachoongea? Mojawapo tunaita ni consecration prayer. Consecration prayer ni maombi ambayo ya kujitoa kwa ajili yake, kujiweka wakfu kwa ajili yake. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye Mungu amekuamini. Kupitia wewe injili inahubiriwa. Ninatoa pesa yangu, inaandaa mikutano mikubwa ya injili. Umesikia vision tulizonazo? One day we have a dream kwenda Jamhuri Stadium, na tutaifanya ile Jamhuri Stadium kuwa packed. We will do that. We will do. I don't want you to believe. Sio lazima uamini. I'm not walking by your faith. I have faith in God. Sema amen. This is my faith. Na najua Mungu anaandaa resources. Saa hizi Mungu anawaandaa matajiri ambao wanakuja kwa ajili ya kuleta pesa. I don't know if it is you, but what I know, kuna matajiri ambao Mungu anawaandaa, na wewe utakuwa mmoja wapo kwa jina la Yesu. Hautapitwa na hii agenda ya Bwana katika jina la Yesu. Sometimes nikwambie ukweli, you have to pray. Kumwambia Mungu kuna agenda zinaendelea, ninaomba unitumie pia. Kama kuna chochote ambacho unakifanya kwenye kizazi, naomba unitumie. Kama kuna matajiri unawainua duniani kwa ajili ya kazi yako, even me I'm ready. Use me. Hayo ndio yawe maombi yako. Sio lazima wote tushike microphone. Inawezekana uko ni mfanyabiashara tajiri ambaye unajua kabisa kuna bilioni 1 ambayo ndaitoa itaenda kusponsor mkutano ule wa Mbeya, mkutano wa Iringa, mkutano wa Arusha, mkutano wa Kenya, mkutano wa Zambia. Okay, baba, ile naomba ile budget ya mikutano yote ni milioni 200 pale, ule hiyo budget ifunge, haihitaji semina wala vikao. Ifunge ile budget. Ifunge ile budget. You know you can be used by God. Nitakuelekeza baadhi ya vitu hapa baadaye. Angalia Ibrahim anasemaje. Ibrahim anapata kibali machoni pa Bwana, na anapata kibali machoni pa Bwana kwa sababu Mungu anasema nimemjua. Mungu akicheki moyo wako anaona nini? Anaona nini? God want to use you to influence generations.
Mungu anataka kupitia wewe kitengenezwe kizazi cha wacha Mungu. Hujawahi kuona kuna familia ambazo mama ni mbuya unga, baba ni mbuya unga, watoto ni wabuya unga, wengine ni wauza madawa ya kulevya, wengine wanauza gongo, wengine wanauza bangi, and it is the family. Na wengine inawezekana mmetoka kwenye hizo familia. Na sometimes I want to tell you, Mungu amekuchukua wewe kwa sababu anataka kukutumia kuleta utofauti. Usiogope kusema nimetoka kwenye familia ambayo haieleweki. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuokoka kwenye familia yangu. And I have become a reason for my family kuokoka. So you can become a reason for your family to be rich. You can become a reason. And it is very possible. Sio lazima kwamba the whole family muwe maskini. Ah, no, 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 no. It is very possible Mungu akakutumia wewe kuwa the reason of the blessings. Hapa maandiko yanasemaje? Anasema najua kwa sababu huyu jamaa atatumika kuwa baraka ya mataifa. Mataifa yote yataanza kujibarikia katika yeye. Na nikazungumza jana, mara zote tukiwa tunaomba tunasema Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. So kila wakati unaposema Mungu wa Ibrahim, maana yake ni kama vile unatumia kama kiki. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Yes. Hata wewe kuna wakati kuna watu itabidi wajitambulishe kwa jina lako. Wanasema ukitaka kufanikiwa hili, hebu lazima umuone Pastor Lilian. Unataka kufanikiwa unapoenda Dodoma, make sure unamtafuta Apostle Mbembela. Unataka ufanikiwe kwa ajili ya hii kampuni, unataka kufungua hichi kiwanda, nenda kamuone Mr. Lamek. Mr. Lamek ana viwanda kadhaa, atakusaidia. Listen to me. Hichi kitu kinawezekana, but are you ready? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Mimi nataka kuwa mtu ambaye anatengeneza mavazi na viwanda vya nguo. Mimi nataka kuwa mtu mwenye viwanda vya kusindika vyakula. Mimi nataka kuwa na nataka kumiliki vyombo vya habari. Mimi nataka, what do you want? Kabla hujaweka mapenzi yako, tag kwamba hichi kitakuwa mali ya Bwana. Ili Mungu akufanikishe, Bwana uchunguze moyo wangu. Kama utaniamini kwa kunipa media kubwa hapa Tanzania. Media zote sasa hivi zinazungumzia umbea na uchafu wa zinaa. Zote. Hakuna media ambayo haiposti picha za uchi siku hizi. Hadi zile ambazo tulikuwa tunafikiri ni za heshima. Sasa hivi they are very serious, wanaposti vitu vya uchi uchi, vitu vya ovyo ovyo. Can we have Christians media ambazo zina influence kwenye kizazi? Wangapi wananielewa ninachoongea? Ambazo 24/7 Kristo anahubiriwa na hilo shirika haliingii hasara. Unajua kuna mashirika ya Kikristo angalau inabidi basi wachanganye changanye na matangazo mengine ya duniani ili liende. But you can choose kwamba I want this to be godly. Ninaidedicate radio yangu kwa ajili ya Bwana. Tutafungua radio. Tutafungua World Shakers Radio. Tutafungua World Shakers TV. These are not just dreams. We are coming. Hey, we are coming. Yaani humu ndani sasa hivi nina mpango wa kutengeneza ile studio. Ngoja kwanza tumalize maprogramu ya kujenga kanisa. Kitu kinachokuja ni studio. Yes, 24/7 itakuwa tuko online 24/7. Wanakuja pale wanaongea. Wanakuja pale wakina Winnie wanaongoza maombi, wanafundisha neno. Kipindi cha mabinti. Wow. Mabinti namna gani tuweze kwenda kwenye ndoa, kipo pale kipindi. Sema amen. Unanielewa? Kuna wakina Irene wako hapa. Sema amen. Sema amen. Si tuko hapa, watangazaji wako hapa. Umeona mtangazaji wa Jago TV. Wote hawa ni malighafi za mbinguni. Sema amen kama unanielewa. What we are doing now, tunatafuta namna ya kuinfluence kizazi. Kwa hiyo very soon, ikimpendeza Mungu, tunapomaliza mwaka huu tutaanza na programs za studio nzuri. Tunapomaliza mwaka huu, yani tunanunua makamera zaidi. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya partners wote ambao Mungu anawaleta kwa ajili ya huduma. Partners walioko nje ya nchi, partners wewe ni tajiri wewe. Wewe ni tajiri, sema amen. Geukia jirani yako, mwambie umekaa na tajiri hapo. Mwambie tajiri.
Huna baya tajiri. Mwambie tajiri, huna baya tajiri. Yes, sometimes ukiwa unaangalia jamaa yako sio unamuona kama mtu poa. We are going to influence the generation. Tanzania itamjua Yesu kwa sababu sisi tupo. Tanzania itamjua Yesu. Nakwambia Yesu, usije haraka tu. Hakikisha unatupa muda tufanye kazi. Trust us. Tuamini kwa billions of money. Tuamini kwa heshima. Tuamini kwa influence. Alafu tutaona kitu ambacho tutakifanya Tanzania. Unajua Tanzania watu hawamjui Mungu, wanamchezea chezea Mungu. Unajua Tanzania wana utani. Tanzania kunaga watu ambao yani wako serious kwa Mungu. Yaani Tanzania unakutana na Wakristo, Wakristo wenyewe wanamponda Mungu, Wakristo wenyewe. Alafu utamkuta mtu anayemponda Mungu anaitwa Michael. Mtu anayemponda Mungu anaitwa Christian. Mtu anayemponda Mungu anaitwa Winnie. Now you can see what is happening. Wengine wanaitwa kina Petro. Kabisa wakina Petro. Unakutana na Petro yuko serious anatukana matusi mtandaoni. Petro sio wewe kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwako na uzao wako kwa jina la Yesu. Kupitia wewe Mungu atatukuzwa katika jina la Yesu. Angalia hapa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana. Najua nisimfiche kwenye hili eneo. Mungu kuna vitu hatakuficha. Hatakuficha utajiri. Hatakuficha ndoa nzuri kwako. Nisikilize, kuna baadhi ya watu kweli wana ndoa mbaya, lakini Mungu hatakunyima wewe ndoa nzuri. So kama kuna watu wanasema ndoa ni kugombana lakini tunapatana, wewe unaweza kusema sisi ndoa hatugombani, hakuna swala la kupatana, tulishapatana mara moja ni forever. And it is very possible. Sio lazima wote tugombane, kwani ni sifa? Unakuta kabisa mtu Mkristo kabisa, mama Mkristo au baba Mkristo, na ni mchungaji au ni apostle au ni prophet, anasema amen. Anasema unajua ndoa tunagombana lakini tunapatana. Kugombana kupo. Mimi nikwambie ukweli, Wakristo hatutakiwi kugombana. Na ndio maana unatakiwa kuoa ukiwa na akili timamu, ukiwa na kiroho timamu, ukiwa na pesa zako timamu. Yes. Sometimes kuna watu ambao wanakuwa wanafikiria vitu ambavyo havieleweki. Mkristo kabisa eti mimi nije niwahubirie kwamba jamani kugombana kupo. Jana nilizungumza, nilisema hata vikombe kabatini havigombani mpaka mtu amegonganisha. Na wewe kwa nini uruhusu mgongane, wagonganishe? Eti mimi tu naanza kugombana na mke wangu. Wewe, nimesema wewe. Ujue kuna kitu ambacho hakieleweki ambacho kipo katikati. Mimi ajenda yangu ni kumfanya mke wangu acheke, mke wangu apendeze. Ajenda yangu ni kumfanya mke wangu anenepe. Hilo tu. Kwa haya mengine yote sio ajenda yangu. Akipendeza, akinona, akiwa nikiona za wow. Nikimwona wow. Mke wangu sitaki awe na stress. That's all. Kazi yangu kumhudumia, kazi yangu kumpenda. Hata familia yangu haingilii ndoa yangu, wala familia yake haingilii ndoa yangu. Kwa nini? Kwa sababu hii ni ndoa yetu, mimi na mke wangu. Wangapi wananielewa ninachoongea? So kupitia hii ndoa Mungu anaweza ka-influence kizazi. Na nikwambie, jana nilizungumza, kuinfluence kizazi ni jambo very intentional. Na ndio maana hata kuongea hutaki kuongea anyhow. Unaenda darasani unakuta mtumishi wa Mungu mzima anatukana matusi. Anasema nini tusi. Afu akija kanisani hapa rake, rake. No. Unakuta anakuja hapa anaonekana ameokoka vizuri, lakini kule ana mambo ya ajabu. God cannot use you. Mungu hawezi kutumia giza na nuru wakati mmoja. You must choose, I must be a light. Lazima uchague kwamba mimi nitakuwa nini? Nuru. Sema amen. Maandiko yanazungumza hapa kuhusiana na Ibrahim. Mungu anasema kwa sababu anajua ataiamuru nyumba yake wamche Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie ahadi yake. So what I want to say here, tengeneza mazingira ya Mungu kukuamini and be intentional. Niwaambie ukweli, sisi ndoa yetu ni very intentional marriage. Ni ndoa ile ambayo tumeamua. Eti hatuvai sare, yani kama eti imetokeaga tu. Sasa siku ya leo tumevaa sare. Sisi tunavaa sare kila siku.
Sema amen. Na sio bahati mbaya kuvaa sare. Yaani sio ile imetokea kwa sababu tunaenda kwa fundi, tuna designer wetu, ana design nguo. Nikienda kununua suti ya rangi hii, lazima mke wangu awe na suti ya rangi hiyo au awe na gauni zuri la rangi hiyo. So we dress because we want to influence generation. Kwa hiyo tunavaa sare ili kuambia ndoa ni nzuri. Yaani that is the message. Hata kama hatujahubiri, kuna watu tu utakuta amechukua picha yetu, we don't know them. Wanashare tu huko. We don't know. Wanachukua picha zetu, wanashare. Wanashare. And I want to tell you, ndoa ni nzuri. Umeelewa ninachoongea? Ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu. Na ndio maana moja ya kitu ambacho nawashauri humu ndani, tafuteni hela mapema, muoe mapema. Ndoa ni tamu. World Shakers, we encourage to marry ukiwa na miaka 26. Kuanzia miaka 26 to a man. Kwa mwanaume tuna encourage kuoa akiwa na miaka 26. Na ndio maana World Shakers we encourage a person kuwa na plot ya ardhi akiwa chuoni. Humu ndani moja ya msisitizo wetu ni kununua ardhi. Kama hujajua na it is your first time, you are welcome. Moja ya programu inayotakiwa kuwepo kichwani mwako, nikipokea bumu sio kununua suti. Nikipokea bumu sio kuvaa viatu vikubwa. Nikipokea bumu ni kutafuta wapi wanauza ardhi. Usianze kusema namiliki anga, nakamata anga. Ardhi unamwachia nani? Anga tuachie vipepeo, anga tuachie ndege, anga tuachie sisi tumiliki nini? Ardhi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Hauwezi ukasema mimi nina influence. Umejenga wapi gorofa lako? Liko rohoni. Liko rohoni. Rakadosh, libaragada, shagarabada, na paa angani, na paa angani. Unafanya nini mke wangu? Na ascend. Unasema na ascend. Wale wa kuascend tupunge mkono. Every moment unapo ascend, make sure una mahali pa kutua, pa kudescend. Usiwe una ascend and you don't have a place to descend. Make sure una ardhi unayomiliki. Wangapi wamenielewa? Ukiwa umeokoka, ukisema Mungu nataka niombee Tanzania, unaweza ukaenda kwenye ardhi yako unayoimiliki, ukasema Mungu mimi ni Mtanzania na nimesimama legally kwenye eneo ambalo unamiliki kama Mtanzania, and I pray for this nation. Let there be peace. Let there be righteousness. Let there be joy in my nation. Let there be salvation. Ila mara zote labda unaombea kwenye nyumba ya kupanga, unatembea kwenye cha kupanga, chochote ni cha kupanga. No. Unaoneje unakutana na mtu Marekani yuko ana miaka 19 anamiliki company. Ila unakutana na Mtanzania mmoja na miaka 30 au 40 anamiliki page ya udaku Facebook. Na ukikutana naye yuko serious. Sio wewe kwa jina la Yesu. Sio wewe kwa jina la Yesu. Sio wewe kwa jina la Yesu. Ukipata pesa kamiliki viwanja. Nilisema siku moja nikasema ukiona una pesa ndogo, una milioni 1, una 500,000, una 900,000, njoo niambie baba tutafute viwanja, nataka na 500,000. Nimiliki shamba. Unaweza kule ukaweka mifugo, unaweza huko ukaweka chochote, ukawa huko chuoni huko kuna kitu kinaendelea huko. Unaweza ukanunua sasa hivi eka kadhaa. Niwape hii siri. Serikali ina maeneo ambayo huwa inayapanga kwa ajili ya kilimo na huwa inayauza kwa bei rahisi. Kwa mfano ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, mke wangu walikuwa nauza ni kwa eka ilikuwa ni 25,000, 50,000, 50,000. Ilikuwa 50,000 kwa eka. Hapa hapa Dodoma. 50,000 kwa nini? Yaani serikali inauza 50,000 kwa eka. Walikuwa wanagawa maeneo ya mashamba. 50,000 kwa nini? Ukiwa na milioni 5 unakuwa na eka ngapi? Milioni 100, eka 100. Ukiwa na milioni ngapi? So badala ya ile pesa kutumia kuhonga, tengeneza mahali ambapo unaweza ukatengeneza kitu. Baadaye unaweza ukajenga shule. Baadaye unaweza ukajenga taasisi yako. Baadaye unaweza ukafungua kiwanda hapo. Namiliki anga, anga, anga. Anga ukishamiliki, tafuta mahali ambapo ndege yako itatua.
Masuala ya anga tuachie nani wanaitwa? Shirika la linaitwaje? Shirika la anga linaitwaje? Wanaohusika na mambo ya anga. Tuachie huko. Alafu sisi tukamate ardhi. Na ndio maana sasa hivi makanisa yakipata, tukitaka kujenga makanisa tunapata shida. Kwa nini? Kwa sababu hatunaga maeneo tuliyowekaga. Walokole wengi tunamiliki anga. Angalia Wakatoliki. I love them. Christians who are Catholic are very smart. Angalia Waluteri. Angalia Anglican. Utagundua wazi hawa jamaa wanajipangaga. Ila wale wa Rokobo, Shakaba, Ragada wanamiliki Regede, Regeba, Shakaba. Baada ya siku kadhaa unawakuta wako kwenye nyumba wanasema Bwana ametuita. Ukiona kwamba una wito, nunuaga kiwanja kabisa cha kwenda kufanyia kazi ya wito wako. Umenielewa ninachoongea? Acha kuchanganya mambo. Mungu akubariki ase. Acha kuchanganya mambo. Nunua kiwanja. Wangapi wamenielewa? Wangapi by the way wanakasirika? Unajua sometimes unaweza kuwa unahubiri kitu, mtu mwingine ametoka kuhonga jana, anampa mwanamke hela. Unampa mwanamke 500,000, alafu una hata kiwanja, wewe huna akili. Nunua kiwanja, tumia hela yako vizuri. Umenielewa ninachoongea? Sitaki kuwa na vijana ambao wanakuwa kama nguruwe. Akili hazimo. Uwe na akili. Unamaliza chuo unamiliki ardhi. Na niwaambie ukweli, anzeni kuwekeza Dodoma. This is my advice. Msiseme baba akutuambia. Hii ardhi ya Dodoma ni keki ya taifa sasa. Yaani hata kama ni pembeni mwa mji, nunua ardhi, iache. Nunua eka zako 3 4, ziache. Wangapi wanapotoka mikoani unaona Dodoma imeexpand, na sio nyumba mbaya, nyumba.